Kile ambacho kinaendelea hivi sasa ama mijadala ambayo imekuwa imezuka hivi sasa ni nani mchezaji bora wa muda wote mara baada ya Lionel Andres Messi Cuccittini kuweza kufanikiwa kuchukua kombe lake la dunia kwa mara ya kwanza, na hivi sasa ni kati ya Lionel Messi na Pele kutoka Brazil, ndio kitu ambacho kinajadiliwa hivi sasa. Jemedari Saidi ni miongoni mwa watu ambao wamezua mijadala hii na Haji Manara yeye ameweza kuungana naye, na Jemedari mapema aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, "Greatest of all time GOAT, hakuna mjadala kuhusu ubora wa Edson Arantes do Nascimento Pele, kwamba ndiye mchezaji bora kuliko wote kuwahi kutokea, na hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Jemedari Saidi. Lakini Haji Manara baadaye alikuja kuungana naye akaweza kuandika, hakuna kilichofanywa au kinachofanywa uwanjani King Pele hajakifanya tena, yeye alikifanya kwenye mazingira ya viwanja visivyo rafiki, na zama hizo sheria za football zilikuwa ngumu mno kwa washambuliaji. Mabeki wakatili wa miaka hiyo wanaweza hata kukupiga mchezaji kichwa na asipewe red card. Yes, anaitwa Edson Arantes do Nascimento Pele, mzaliwa wa mji wa Bauru kule Brazil, best player of all time wa dunia, mshindi mara tatu wa FIFA World Cup, akiwa binadamu pekee kufanya hivyo. Kiufupi, wakati Messi jana akishinda World Cup yake ya kwanza na pengine ya mwisho kwa umri wake, Pele akaishinda mara tatu kamili. Yes, Messi ni GOAT, greatest of all time wa hizi zama, ila King Pele ndiye baba wa maGOAT wote wa muda wote. Mpo watoto wadogo in voice of TID waione wachambuzi wapya mjini. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara, akikubaliana na kile ambacho aliweza kukiandika Jemedari Saidi kwamba greatest of all time GOAT ni Pele na sio Lionel Andres Messi kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza hivi sasa mara baada ya Lionel Messi kutoka Argentina kuweza kubeba kombe lake la dunia kwa mara ya kwanza, na mjadala umehamia kwa Pele, sio kwa Ronaldo tena. Nafahamu Ronaldo yeye aliweza kutolewa mapema kabisa na timu ya taifa ya Morocco